Kwa nia ya kumalizia, mimi ushauri wangu ni kama ifuatavyo. Mkandarasi, fanya kazi hii kwa ubora unaotakiwa kama ilivyo kwenye mkataba, lakini vile vile ifanye kazi hii na uikamilishe kwa muda uliowekwa. Ni mradi ambao sisi wilaya Mufindi tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana. Wewe sasa umekuja, naomba sasa kwa pamoja tufanye hii kazi na wewe uifanye hii kazi kwa kushirikiana na sisi. Tunataka wananchi wetu wanywe maji, lakini tunataka wananchi wetu watumie maji haya kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Kwa washauri ambao ni ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya katibu tawala, lakini vile vile kwa maana ya IRUWASA, mamlaka ya maji safi na taka Iringa. Na ninyi mfanye kazi yenu vizuri ya kumsimamia mkandarasi huyu kwa niaba ya serikali. Toeni ushauri unaozingatia maslahi ya umma. Hatutaki kuona mradi huu ambao thamani yake ni shilingi bilioni 1 na milioni 800 na kitu unakamilika, lakini kuna kupo na nyongeza juu. Hiyo hatutaki. Tunataka fedha zilizotengwa na bunge letu, na tunashukuru waheshimiwa wabunge wako hapo, hizo hizo fedha zikamilishe huu mradi kwa kiwango na ubora unaotakiwa. Kwa ndugu zetu Wanasawala, naomba mwapokee hawa wakandarasi, mfanye nao kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuona mshirikiane. Shida yao
Kuhifadhi maji katika shule za msingi nne za Sawala, Mtwango, Rufuna na Kibao. Tano, kazi zilizotekelezwa: ujenzi wa mtego wa maji intake umekamilika. Ujenzi wa tenki la kupokelea maji water sump umekamilika. Ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji yenye uwezo wa lita 100,000 katika kijiji cha Sawala umekamilika. Ujenzi wa nyumba ya mashine pump house umekamilika. Ujenzi na ufungaji wa bomba kuu regime ya inchi 6 lenye urefu wa kilomita 1.1 kutoka intake hadi kwenye tenki la Sawala limekamilika. Ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 16 umefanyika katika kijiji cha Sawala pekee. Ununuzi na ufungaji wa bomba kuu la usambazaji distribution main la nchi.
Kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Natuma salamu kwa rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, wana jimbo la Mufindi Kusini, kwa sababu leo.
sawa wafanye kazi kwa uaminifu, wasiwe wadokozi, ili baadaye tunaambiwa mradi umeshindwa kukamilika kwa sababu kuna sementi imeibiwa na baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Kwa hiyo watumishi, wafanyakazi na vibarua watakaotumika wafanye kazi kwa uaminifu sana. Tunataka tuone fedha, sehemu ya fedha ambayo inatokana na mradi huu inabaki hapa kijijini vile vile kwa ajili ya kuondoa shida ndogo ndogo za wananchi. Basi mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa niweze kusema tu kwamba huu mradi tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu, muda umefika mwafaka tuutekeleze. Lakini vile vile sitakuwa mchoyo wa fadhila kumalizia maneno yangu ya utangulizi bila kusema yafuatayo. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, Mheshimiwa Kigola. Umefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kurejesha huu mradi ukasimama tena. Umepiga kelele sana, na mimi najua kwa namna gani umekuwa ukifanya kazi usiku na mchana. Naomba ndugu zangu, heshima ambayo mbunge wetu ametupa kwa kufanya sasa huu mradi tunauona unasonga mbele, tuendelee kumpa mbunge wetu heshima na ushirikiano wa hali ya juu. Tunaomba viongozi, nimeona na viongozi wa vijiji vingine, mpeleke salamu hizi kwa wananchi wengine ambao hawakupata nafasi.